Mko fresh waandishi wa habari? Yes, mimi sina la kuzungumza zaidi ya kuendelea kuwakaribisha ndugu zetu Power Horse nchini Tanzania chini ya brand ambassador King Kiba mfalme ambaye amesimamisha ziara yake ya Salute Media Tour nadhani kwa muda ili kuweza kuzungumza na wananchi, kuweza kuzungumza na dunia ni jambo gani leo litakuwepo hapa. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusubiri kwa hamu mfalme leo anataka kuzungumza nini. Mfalme kama mfalme, naitwa Soudy Brown, rais wa Wambea, Mbeya wa kimataifa. Nikisema nimesema na sifuti.
Atoboe. Naomba kwa nafasi ya kipekee pia niweze kumtambulisha kwenu influencer mwingine kutoka Power Horse. Mwijaku,
Naam, naam, naam.
karibu, karibu sana, karibu sana Aljuma ya leo. Karibu sana Mwijaku ndugu yangu. Toa dawa. Je, hii Power Horse kwa wanapoa inafaa?
Sio tu inafaa. Waswahili wanasema chaguo sahihi kwa wakati sahihi kwenye kizazi cha sasa hivi. Tunajua kizazi cha sasa hivi kinapitia mambo mengi yale. Mara hicho, mara nini nini. Sasa hii ndio mfalme. Jamani, kwanza nishukuru uongozi mzima. Aliyosimama hapa kwa heshima na taadhima ni DC. Na ninaposema DC, DC wa Instagram. Nitoe pongezi kwa Power Horse uongozi mzima, lakini nimshukuru, nichukue nafasi hii kumshukuru King Kiba na uongozi wake. Waswahili wanasema usimpe mtu hela, mfundishe jinsi ya kupata hela. Usimpe mtu pesa, sio nipapatika, chukua hii gari, chukua nyumba, chukua nini. Mfundishe jinsi ya kuipata hela. Alikiba angekuwa na uwezo wa kusema Mwijaku chukua hii nenda kafanye kitu chako, lakini ananifundisha jinsi ya kuvua samaki. Ameiona fursa akasema hii fursa nawapa wanangu. Basi na sisi tukaipata. Official influencer wa Power Horse. Makofi kwetu tafadhali. Makofi kwetu tafadhali, msituonee wivu, riziki inakuja na kufunguka. Alikiba na uongozi wa Kings Music, hiki mlichokifanya leo ni kikubwa. Mungu atakuja kuwalipa yaumul arshi. Leo ni siku ya Ijumaa. Mungu atakuja kuwalipa siku, kwa sababu nyuma yetu sisi, mimi na ndugu yangu Sudi, wako watu wanakula na kushiba na kulala kwa sababu ya riziki hii leo tumeipata hapa. Uongozi wa Power Horse, naomba niwashukuru, mpo sehemu sahihi, mpo kwenye mikono sahihi. Mimi ndio kijana mwenye ushawishi mkubwa Afrika kwa sasa, na kwenda kuiambia dunia nini maana ya Power Horse na kwa nini tunatakiwa tunywe Power Horse. Hii haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, unatakiwa unywe kinywaji ambacho kimepitishwa na TBS. Alafu ukiangalia logo nyuma yangu hapo, kuna ndugu zangu wanaopenda mpira. Umeona logo gani hapo? Maana yake ni international. Kwa hiyo unapozindua kinywaji kikubwa duniani lazima uchague ma-influencer wakubwa duniani. Nikuondoe shaka, Nigeria wanajua kazi yangu, Afrika wanajua kazi yangu. Niliweza kusema kitu na kikawa. Mimi nilisimama nilisema fulani utapata tuzo, na kwa nguvu yangu alipata. Kwa hiyo nikuondoe shaka, hiki ndio kinaenda kuwa kinywaji namba 1, tupa mbali vinywaji vyote. Asante sana Bwana Musa Hussein, mdogo wangu kabisa we. Lakini nishukuru meza kuu, niseme tu sasa, Ali umetufundisha namna ya kuvua samaki. Haujatupa samaki, umetufundisha namna ya kuvua samaki. Na nikwambie nimeshachukua namba ya mkurugenzi tayari. Niko nayo. Asante sana. Makofi kwangu.
Jamani, huyo ndio DC wa Instagram.